Kuna jambo nimelishuhudia maeneo ya Kinondoni, ni jambo la kusikitisha kidogo, na unaweza ukawaza hivi kweli ndugu baba mmoja mama mmoja imefikia kitendo wanafanyiana hivi, hawathaminiani. Yani unaweza ukashangaa kwa mtu ambaye pengine unaelewa thamani ya ndugu. Sasa huyu dada unayemuona hapo anaonekana anaumwa, na mwenyewe anasema anaumwa na anakunywa dawa kali. Sasa pamoja na kwamba anakunywa hizo dawa, lakini hapati chakula kiasi kwamba inapelekea mpaka anatetemeka baada ya kukosa chakula. Na huyu dada anakuambia alivyokuja kutoka Iringa, alisafiri alienda Iringa ambako alifika huko akaumwa. Kwa hiyo alivyoumwa, wakati alivyorudi hapa, inaonekana kama vile dadake hakupenda ndugu yake arudi hapo nyumbani. Kwa hiyo wakati amerudi hapo, dadake kiukweli hakumpa yale matunzo ambayo anatakiwa mtu anayeumwa apewe. Sasa amekuwa akiombaomba mtaani, watu wamsaidie chakula, amekuwa akiomba mpaka maji ya kuoga, kwa sababu hapo nyumbani kwao wanapokaa dada yake amemkatia maji na amemkatia umeme. Kwa hiyo chumba anacholala hakina umeme na wala hatumii maji na wala dada yake hampi chakula. Na ni dada yake baba mmoja mama mmoja, na wako wawili tu, na wazazi wao walishafariki, na wazazi wao wamefariki lakini wameacha nyumba hapo maeneo ya Kinondoni Shamba, nyumba ambayo ina vyumba na kuna wapangaji. Lakini kwa mujibu wake mwenyewe anasema kodi yake hajaipata vile inavyotakikana, kwa sababu dadake alimwambia ulivyokuwa Iringa ulivyoumwa, mimi ni hiyo hela nilikuwa nakutumia ndio pesa ambayo ilikuwa inakutibia. Kwa hiyo huyu dada anadai kwamba kodi yake haipati kama vile inavyotakikana ili iweze kumsaidia, kwa sababu nyumba ina vyumba 10. Kwa kama nyumba ina vyumba 10, kama yeye akichukua kimoja inabidi awe na vyumba vyake vinne ambavyo anatakiwa anachukua kodi, na dada yake kama atakaa kwenye chumba kimoja au viwili, na yeye vyumba vyake vingine atakuwa anachukua kodi. Yaani kama nyumba ina vyumba 10 inabidi wagawane vyumba vitano vitano. Sasa kiukweli kitendo hicho kimewakera majirani wa eneo hilo la Kinondoni baada ya kuona kwamba huyu dada anapata mateso, anapita anaombaomba na ni mgonjwa kama hivyo, amevimba miguu, wakati mwingine anatetemeka kwa sababu anakunywa dawa kali kama anavyosema. Kwa kitendo hicho kimewauma, waona kwamba itakuwaje. Dada mtu yupo, wenyewe anakuambia yeye na mume wake wanakula na watoto wao wamenenepeana, lakini ndugu yao yuko katika hali hiyo. Ndio kitendo ambacho akasema hata haiwezekani. Ndio akaweza kunipigia simu na mimi nikafika pale kwa ajili ya kuona huyo dada tunamsaidiaje kwenye hilo. Sasa nisikuchoshe, hebu msikilize huyo dada malalamiko yake na majirani pia malalamiko yao kuhusiana na huyo dada, yani dada wa huyo mgonjwa hapo, baada ya kuzungumza nao.
Kwa hiyo ukafika siku 3 kawa hujaoga.
Nikamwambia dada, samahani, tangu nimetoka Iringa sijaoga, leo na siku ya tatu, naomba unisaidie kuniogesha. Akasema jibu alilonipa akaniambia, mimi sinaga nguvu, hata huyu mtoto wangu mdogo akiumwagwa siwezagi kumbeba, labda nikamwambia shemeji yako aje akuogeshe.
Yaani mumewe.
Mimi nikamwambia yani niogeshe na shemeji yangu wakati wewe dadangu upo? Akasemaje? Mimi ndo hivyo siwezi. Akaondoka. Alipoondoka mimi nikajua labda ananitania. Kaenda, kumbe ndo kaenda kumwambia shemeji. Shemeji akaja kweli na ndoo ndani kule kule kwenye hicho chumba ninacholala. Na yeye akaja akasema, haya shemeji yako huyo hapo, ngoja tukunyanyue sasa akuogeshe. Mimi kiukweli siku zile mbele za Mungu, kutokana nilikuwa naona aibu hii kanga nikajifunga hivi, ndo shemeji yangu akanifuta huku juu tu na huku miguuni. Basi kesho yake ndo nikamwambia basi kama ndo hivyo bora tu niwe namuomba mwanangu awe ananifutafuta wa kike.
Mwanao ni wa kike?
Basi tangia hapo kweli, tangu siku hiyo kuniogesha sili, sipewi maji ya kuoga, chumba ninacholala siku nimetoka kanisani nakuta waya wa umeme umekatwa. Ndo tangia
Kwa hiyo yaani yeye hataki ukae hapa.
anashindwa tu kuniambia sitaki, naomba uondoke kwa sababu nyumba ni ya wazazi wetu. Lakini huduma, maji, umeme, chakula vyote alikataa mpaka leo. Mashahidi majirani, kuna majirani ndio wananisaidiaga chakula, maji, kama ni hivi sijaoga ndo nasema samahani leo sijaoga, naombeni msaada.
Kwa hiyo unasaidiwa na nani? Wanakuogesha. Ndio wanakuogesha.
Wananipatia sasa hivi kidogo, namshukuru Mungu najiweza, miguu imepungua. Kwa hiyo wananisaidia maji, wananibebea tu, wananiwekea bafuni najiogesha. Chakula wananisaidia na kula hivyo hivyo. Lakini yeye ndo alikataa kata kata na akawa ananinyanyasa.
Na haoni aibu kwa majirani wanavyokusaidia, labda kwamba yeye anaona sawa tu.
Hapana, hata yani kama ananibagua fulani. Sababu kama hivi nikikaa mlangoni kwenye kizingiti kama hapa, watoto wake wakiwa wanacheza hapa, anawaambia tokeni tokeni, ingieni ndani. Ingieni ndani, anawaingiza watoto ndani. Mimi watatu.
Ana watoto wangapi?
Mimi nikiwaongelesha watoto anawakataza, anawaambia msimjibu, ingieni ndani jifiche.
Yeye ni mkubwa kwako.
Akitoka yeye ndo mimi. Yani ndo hivyo kunibagua bagua, na wakina mjomba, wakina baba mdogo wote nilishawahi kama hivi. Lakini sasa kumbe mwenzangu yeye ana simu. Akishanifanyia vituko anawahi kupiga simu kwa kina baba mdogo. Sasa anageuza yale maneno jinsi ilivyotokea, anageuza. Kwa hiyo kina baba mdogo wakija wanasema labda mimi kwa sababu hivi naumwa, huenda akili inarudi inakuwa kama ya kitoto. Nikamwambia kina baba mdogo hapana, kwa sababu mbona kama akili ya kitoto nisingeweza kusema hivi ninavyonyanyaswa. Nimekatiwa umeme, sipewi chakula, maji, Wakasema bado kwa sababu niko hapo hapo nyumbani kwetu, lakini hamna ninachosaidiwa.
Kwa bado unakaa hapo hapo?
Zaidi tu majirani nje ndio wanaonisaidia.
Nyumba ina vyumba 10 lakini kapewa chumba kimoja, anataka anataka
Kuna wapangaji?
Ongea kila kitu, ongea
Kodi unapewa?
chumba chake anacholala anataka apangishe alale nje.
Na alishanitamkia kama mara tatu, akaniambia we kama mjanja kanunue sumu ya panya unywe, kwani inauzwa bei gani? Kia 40.
Hela ya kodi unapewa?
Zamani nilikuwa napewa, lakini kwa sasa hivi ndo alisema kwamba alikuwa ananitumia kwa ajili ya matibabu. Na siku hiyo nikaenda kula chakula kwa ilito hivi hivi ambavyo anipatii chakula. Nyumba ya pili ilikuwa kuna 40, tukaja kuitwa. Yeye akasema mi siendi, mi nikaenda kutokana yeye mwenyewe hata chakula anipi. Nikasema ngoja niende nikale na mwanangu. Siku hiyo tulivyorudi mwanangu akampiga, mimi akanitukana, una haha kama mbwa, sijui nini na nini. Ndio hiyo.
Mniambie jirani, jirani yenu anavyofanyia hivyo ndugu yako.
Mimi huyu mtoto
Jamani,
Nyamazeni basi msikize Maramu.
huyu ndo Geahhabibu aekaeka huyu.
huyu alikuja kwenye chipsi. Huyu mtoto alivyokuja kwenye chipsi, umenielewa? Shikamoo. Sasa mimi nilikuwa sijasikia vizuri kwa sababu sauti yake ilikuwa ndogo sana. Yule muuza chipsi akaniambia anakuamkia, nikamwambia marahaba vipi, ndo akaanza kunihadisia matatizo ya kwake na nani na dada yake. Mwenzako mimi nilikuwa Iringa, nimerudi hapa lakini hali yangu haiko sahihi. Nikamwambia kama hali yako haiko sahihi, je, mpaka sasa hivi umechukua jukumu gani? Sasa kama hivi, weka hivi anichukue vizuri. Weka vizuri. Sasa kwa hiyo Geah, mimi ninachotaka huyu ni binadamu mwenzetu. Ana usaa na ana damu. Tumsaidie kwa vyakula na maradhi akiumwa pia kwenda hospitali. Sisi majirani tutamsaidia kwa siku ngapi na hali kama hii iliyokuwa mbaya. Kila mtu analia na kilio chake. Asubuhi anataka kula, mchana anataka kula, usiku anataka kula. Nyumba hiyo hapo nzuri, na huyu anataka kutibiwa bado anaumwa. Kukaa hivi hivi hawezi mpaka akalie mto. Umenielewa? Kwa hiyo huyu aongee vizuri. Kodi anapewa hapewi? Kama kodi hapewi, kama hapewi, tujue vyumba viko vingapi, tuchukue pia hatua. Huyu anatakiwa kutibiwa kwa sababu pia bado anaumwa. Mimi nachoomba hicho Geah.
Maana kakaa pale na mwanaume wake, ndugu yake anateseka kweli.
Umenielewa?
Anafanyaje?
Kakae pale na mume wake, ndugu yake anateseka, ana chumba na sebule, ndugu yake analala nje. Yaani asaidiwe. Dada mshenzi kweli yule.
Yaani asaidie kweli. Ye mwenyewe ukiliona kama simba. Huyu mjumbe, huyu toka asubuhi amekunywa chai na vitumbua vitatu amekopa pale kwa kina Abedi. Vitumbua vitatu amekopa na chai. Mpaka sasa hizi ajala.
Mpaka sasa hivi.
Mimi mwenyewe pia sina hela.
Sasa mbona
Mimi mwenyewe pia sina hela. Mimi mwenyewe pia naumwa. Kila siku tunakaa tunamsaidia. Ndio maana tukakuta wewe Geah,
Hatuna roho za mtume sie.
kila mmemsaidia mpaka mmechoka.
Inatosha.
Tumechoka sana.
Jamani, na bado tutamsaidia kazi na sisi wenyewe pia tuna njaa.
Tumechoka. Tena njia haswa.
Watoto hawa wamezaliwa hivi hivi tunawaona baba zao, mama yao, yani hawa ni watoto wa huko wanazaliwa na mama yao alikuwa Iringa huko na baba yao.
Mnaona, mnaona? Mnaona?
Watoto wamezaliwa hapa hapa Kinondoni hawa haswa, mpaka wazazi wao wanafariki na wao wenyewe wanabakia hapa.
Mnawaona.
Lakini sasa mimi ndo ninasikia leo huyu binti yupo, mimi nilikuwa najua yuko kijijini. Kama unavyoona sisi tunavyoishi hizi, sisi kwa hata area hizi baba Geah, wewe unajua kabisa. Huku sisi wewe ukisema mimi sijala mimi unapewa. Umeona? Sasa mimi nashindaje kuwapa wajukuu zangu nisimpe huyu? Mimi nimefadhaika kweli. Yaani huyu mama kama mwanangu tu, mimi sijajua kama yupo.
Afadhali huyu amekuja tumbo kama mjamzito, miguu imevimba kama tumbo.
Mimi ugali tembele napika deile, wali kabichi napika deile, sili kuku. Nashindwa sasa kumpa huyu. Sasa kumpa mpaka lini? Ndio kama alivyosema dada huyu. Tufanye utaratibu. Huyu jamani apate uwezo wake naye ana sehemu yake.
Atibiwe kwanza bado anaumwa.
Geah wewe unafufua yaliyooza mwanangu, ili nalo liibuke tu.
Kapewa chumba kimoja.
Hivyo kama mawe tupigwe tu, shoga yangu tujipange.
Sana. Amna.
Mawe tunapigwa nyuma.
Mimi siogopi kitu chochote.
Hatari.
Yaani siogopi kitu chochote.
Wewe tena.
Yaani kama mtu anakuja, yani aje kikamilifu. Geah mimi nakwambia. Ila asiende polisi. Yaani tunapigana, tunaumizana basi. Kama mwanga, mimi mwenyewe vile vile Geah mwanga, hebu niangalie hapa nina nini?
Baada ya hapo tulitoka na majirani kuelekea kwenye hiyo nyumba ambayo huyu dada anakaa na anaenda kama kulala hapo nyumbani ambako anaishi na dada yake, kwenye nyumba yao, yani nyumbani kwao kwa kifupi. Tulienda pale, bahati mbaya dada hatukumkuta, lakini tulimkuta shemeji, yani mume wa dada yake, ambaye nilizungumza naye, lakini kiukweli na mimi mazungumzo yake sikuyaelewa sana, yani sikumuelewa sana. Labda na wewe umsikilize, lakini pia niliona chumba ambacho analala huyo dada. Kiukweli chumba chenyewe hakiridhishi, hakina chandarua, analala chini kwenye godoro, hata hilo godoro lenyewe pia kama unavyoliona, na wanaonekana wamemtenga mpaka kwenye vyombo vya kutumia. Hicho chumba unavyokiona hakina umeme wala humo ndani hana maji, yani maji anaenda kuomba kwa jirani, na humo ndani analala hivyo kukiwa usiku pia analala na kiza. Shemeji huyo hapa, shemeji anadai kwamba wao wanamhudumia kwa mujibu wake, lakini kiukweli majirani wamemkataa. Wamesema kwamba hafanyi hivyo. Wasikilize wenye majirani hapo na shemeji huyo hapo.
Vyumba 10, vyumba 10 katuhesabia vyumba 10.
Mpeleke nyumbani. Twendeni tukapaone kwa kina nani?
Mwache jamani, mwenyewe anaumwa.
Twende. Twende, piga kelele. Wewe.
Nani?
Da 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 Geah.
Hiki chumba cha kwanza kina mpangaji chumba.
Cha kwanza hiki nenda.
Ah, wewe.
Nitawapiga watoto mkiingia. Watoto mkiingia na wapiga.
Twende mpenzi wangu.
Twende.
Akimbia atake sitake nyumba
Nyumba ya baba yao wote, kwani amnyimi?
Akimbia afanyaje? Wewe chumbani kwako
Mwenyewe.
huko ndo chumbani kwako?
Ndo anapolala. Nenda kaangalie kuna chumba cha dada yake, kuna mpini huo dada. Hey, sio nchi.
Analala hapo dada.
Yaani ndo anapolala.
Ndio sehemu yake anapolala, ndio sehemu yake.
Anapolala humu. Humu ndo anapolala.
Ingia ndani uangalie kwa binadamu huu kweli. Jamani. Jamani. Wewe tena mweka ndugu yake hapa jamani.
Mume wake ndo anapolala.
Umeme huna?
Hana umeme. Hana hata umeme. Wamemkatia umeme nakwambia, hadi umeme wamemkatia, ameona ana faidi.
Kwa nini anakufanyia hivyo? Nimepata malalamiko kutoka kwa majirani kuhusiana na ushemeji yako kwamba ni mgonjwa, lakini ndugu yake hamsaidii kwa chochote, mpaka amemkatia umeme, anamzuia kutumia maji, yani hampi huduma yani kama ndugu yake. Kwa hiyo majirani hicho kitendo kimewauma, wanasema na humu ndani kuna vyumba vya wapangaji, basi hata kodi hapati, wakati ni mali ya marehemu wazazi wao, baba na mama ndio wenye nyumba hii, lakini shemeji yako hana anachokipata kutoka kwa ndugu yake.
Tangia ametoka Iringa, ina maana tangia anaanza kuumwa huko Iringa, ni dada yake ndo amemsaidia mpaka alipo, mpaka kasimama hapa alipo, ni dada yake. Umeona? Kwani hamna mwingine aliyomsaidia mpaka hapa? Ni kwamba
Sasa majirani ndio anampa chakula.
huyu hapa tangia anakuja alikuwa hawezi kusimama wala kutembea wala kufanya nini. Dada yake ndo kamsaidia mpaka amesimama. Umeona? Nani alikuwepo?
Sio kweli?
Ngoja. Nani alikuwepo?
Leo hii anasema hajakula na huyu ni mgonjwa mpaka. Sio leo.
Kuhusu kula sio leo tu, huwa nasaidiwa na
Anasema unamuona, anamuona anatetemeka. Kuna kwa sababu sio anakunywa sio dawa, anatetemeka. Kwa sababu dawa naona zinamzidi. Anasema mama nani anataka kula vitumbua vitatu na chai. Sasa hata asimwachie ndugu yake chakula.
Sikiliza kwanza nikwambie. Mimi kwa sababu mimi ndo nipo hapa. Huyu hapa ina maana kuna maelewano na dada yake hawaelewani kwa sababu. Umeona? Huyu ni kwamba dada yake ndo alikuwa anamhudumia siku zote, si ndio? Mimi pamoja na dada yake ndo tumemhudumia huyu hapa alipo.
Anamuogesha dada yake amuogeshe. Muongo.
Kwa nimsikilize nani? Nimsikilize nani?
Nyama.
Kama kwa nini ukuje kama ulikuwa unasikiliza?
Hatuwezi kuja kwa sababu hii ni familia na ndio maana tukamwita Geah Habibu ili yote asemeke hapa.
Bwana, mimi umesikia? Sasa kama mmemuita mwacheni anihoji mimi. Umesikia? Kama mnaweza kuongea basi ongea naye.
Kwa hiyo sasa kuna tatizo gani hapa katikati?
Tatizo lililopo ni kwamba Huyu mdogo wake ni kwamba dada yake anaweza akampikia chakula. Umeona? Yeye atakasema bwana mimi chakula sikitaki. Au anaweza kaondoka kaenda njiani akasema bwana mimi nyumbani chakula hamna, ndicho alichokosana na dada yake. Wakati chakula kikiwepo nyumbani.
Kiukweli sema ngoja nikamwambie shemeji yako akuogeshe. Mimi nikakataa. Unaona? Kiukweli dadangu ananinyanyasa, ananinyanyapaa sana. Dadangu nikiwa nipo kule Iringa, mimi alikuwa ananiambia hii hela ninayo kutumia ya kula ni kwa ajili imetoka kwenye kodi yako wewe huku. Lakini huku kwa ndugu, kwa kina baba mdogo na mjomba, akiulizwa anasema ametoa hela yake yeye binafsi, sio ya kwenye kodi yangu.
Na tangu uje kodi yako anakupa?
Ndio ilikuwa mwezi huu wa 7 tarehe 5. Nikamwambia huyu dada, kuna dada chumba kile kule kahama, ndio ilibidi mimi nichukue kodi yangu. Ndio siku nikamwambia huyu dada amesema anahama, kodi yangu si ilikuwa mwezi huu. Yeye ndo akaniambia, kwani sikukwambia? Si ndio nilikuwa nakutibia nayo huko huko wakati upo hospitali, nilivyokuwa nakutumia ya kula na ya hospitali. Basi mimi ikabidi niache. Ikabidi niache niseme sawa, sababu nikiangalia kweli naumwa. Nikasema sawa. Unaona? Lakini tangia hapo dadangu kiukweli ananinyanyapaa, ananinyanyasa, ananinyanyapaa sana. Juzi hapa mbele za Mungu na wasikia wanabishana ndani, kisa walikula chakula hawakupasha. Shemeji akasemaje, naomba mtoe hicho chakula nje wakamwage. Mimi nimekaa hapo mlangoni. Alivyotoka mtoto wake na kile chakula kwenye sufuria, mimi nikamuomba. Ilikuwa asubuhi, nikamwambia samani, kama unaenda kumwaga naomba unisaidie mimi nile, kwa sababu asubuhi hii nimeamka sijala chochote, mpaka nitoke nje nikaombe kwa wanaonisaidiaga. Yule mtoto wake, mtoto wa dadangu, akasema mama mdogo, ningekupa lakini mimi naogopa, si unaona baba na mama wapo ndani, ningekupa kama vipi, subiri nijifanye kama naingiza huku ndani. Akishaondoka tu baba na mama akienda labda chooni, nitakuchukulia nikuletee, lakini ujifungie huko ndani kwako ule. Nikamwambia sawa, lakini sikupewa kile chakula, sikupewa kabisa.
Eti shemeji na umeme na umo chumbani kwake, mbona hana umeme?
Umeme ni kwamba umeme siku zote tulikuwa tunamuunganishia sisi. Tulikuwa tunatumia wa kwetu sisi. Lakini kwa sababu huyu kichumba sio chake, chumba chake yeye kile kule nje. Kile kule ina maana ndo alikuwa anachukua hela siku zote ni chumba chake. Hiki hapa sio chake.
Alafu sasa kwa nini apate kimoja mbona naona kama kuna vyumba vingi humu ndani?
Sio kwamba chumba chake, ni kwamba yani alivyokuwa Iringa alikuwa anakaa kile kule.
Ah, sasa hivi
Alivyo, subiri nikwambie. Alivyokuwa Iringa ina maana kile chumba cha kukaa, ina maana kuna cha kukaa na vile vya kupangisha ambacho anachukua hela. Umeona? Kwa hiyo hiki kile kule ndo alikuwa anakaa. Akapangisha akaenda Iringa.
huku hana umeme kwa sababu ya nini huku?
Umeme ni kwamba
Nyamazeni.
umeme ina maana tulikata kwa sababu huku kwa watu wote anasema jamani mimi mwenzenu hapa sina umeme. Umeona? Na kati umeme anao. Umeona? Kwa mfano kama maji anasema jamani mimi mwenzenu maji wananinyima. Wananinyima.
Yeye mwenyewe sio kwake kaekwa.
Nyinyi mlikuwepo?
Kwani mnamjali bwana neti ana?
Mwenyewe huyu hapa muulizeni.
Hata neti ana.
Mpe wewe neti basi.
Tumeleta watu tuliowaleta. Mtampa haki zake. Vyumba atagawana navyo.
Haya watampa neti. Wewe umemsaidia nini kama rafiki yako mkubwa?
Rafiki yangu mkubwa sana huyu, mimi hapa yani ninatoa hela zangu nampa fau, natoa hela zangu nampa fau kwa sababu leo inaniuma.
Wewe ni rafiki yako mkubwa lakini tangia lini? Wewe huyu mimi tumemuuguza hapa tujaona rafiki yeyote hapa.
Sio tangia lini, kila siku, kwa sababu huyu mimi rafiki yangu na namjua, tunakaa hapo tunakunywa zetu bia. Rafiki yangu mkubwa. Leo inauma wewe vipi?
Huyu hapa tumemuuguza. Umesikia? Tangia tunamficha wapi wewe?
Nyamazeni kwanza, ngoja kwanza.
Wewe ulikuwepo?
Ngoja subirini. Au ulikuwa unasemaje?
Mimi ninachoomba, kwa sababu hivi mpaka imefikia hatua hii, dadangu anipi chakula, kila kitu kanikatia, na kama mara tatu alishanitamkia kama mimi mjanja, sumu ya panya inauzwa bei gani nikanunue ninywe, na akachukua jukumu la kufosi mtoto wangu aende kwa babake pasipo mimi kupenda. Naona ikitokea leo kesho nimekufa, mwanangu hatopata haki hapa. Kwa hiyo ninachoomba nisaidiwe mimi na dadangu, vihesabiwe vyumba vipo vingapi, tuambiwe kila mtu chumba chake hiki, asisumbuliane na wapangaji.
Niwaambieni, yule mjomba yuko wapi?
Siku moja.
Yeye ndio anataka muondoke na fau, mwende Oysterbay.
Nyamazeni basi.
Akatoe malalamiko yake, huyu dada yake aitwe pale polisi. Umeelewa eh? Aitwe pale polisi, huyu ajue yani kabisa, yani apewe vyumba vyake kama ni viwili ni vitatu vya kuchukua kodi kulea mtoto wake mwenyewe.
Nyumba ina vyumba vingapi? Nyumba ilihesabiwa ina vyumba vingapi?
Ina vyumba vingapi?
Jumla 9, lakini kinatolewa kimoja tu na marehemu dada yetu alikufa, aliacha watoto wawili. Kwa hiyo nao waga wanahesabu kwenye chumba cha mama yao.
Kwa hiyo vinabakia vinane. Vikibaki vinane basi wana haki wapewe vinne vinne.
Vinne vinne, si ndio? Kama nimemuuliza kuhusu umeme siku akaniambiaje?
Huruhusiwi kukata umeme hata kama umeweka wewe. Huruhusiwi kukata umeme kumkatia mtu, hata mpangaji huwezi kumkatia umeme.
Hapo anamkatiaje mtu huyu kwao? Hapo huyu sio
Hilo ni kosa la jinai. Hili ni kosa la jinai kwa mtu kumkatia umeme bila kibali cha TANESCO.
Unakataje umeme? TANESCO akijua hata kuacha.
Mpangaji umeme unavyotakiwa unavyolipa ndipo unavyotumia. Kwa hiyo kama kuna mpangaji mmoja hataki kulipa umeme nafanyeje? Ruhusiwi kumkatia.
Kama ngoja nikwambie, kama mpangaji hatakiwi alipi umeme, subiri, kama hawezi kulipa umeme, una jukumu la mkataba wake kisha muhamishe, sio kumkatia
Hataki kulipa.
Sio kumkatia umeme kabisa.
umeme. Yaani ni kosa la jinai kumkatia.
Kwa hiyo atakuwa anatumia tu kwa wale wanaolipa.
Unaambiwa hivi, muda wake ukifika muhamishe, usimkatie umeme.
Kwa hiyo ndio nielewe kwanza. Kwa hiyo awe anatumia kwa wale wanaolipa. Ule wanaonunua wengine.
Hebu nikwambie, naomba nikwambie hivi, ulichukua sheria gani kwenda kwa mjumbe? Ulienda kwa mjumbe kumwambia kwamba mpangaji alipi umeme? Ulienda kwa mjumbe? Ulienda kutoa taarifa kwa mjumbe? Ulishaenda kwenda?
ikitokea
Toa taarifa kwa mjumbe. Kwa nini mpangaji anapoleta matatizo ndani ya nyumba unaenda kwa mjumbe?
Seme wapangaji wale wanakubali.
Mlipopatwa matatizo ndani, mbona mlikuja kuniita kule? Kwa nini mlikuja kuniita? Hamkumbuki kama mlishaniita mimi ndani kwa matatizo yenu? Hamkumbuki? Ama
Siku zote. Umesikia? Yule anajua siku zote umeme mtu ambaye alipo anakatiwa.
kwa sababu ya dawa na njaa, dawa zina
Dawa zina nguvu. Nenda ukale mwae. Mashemeji ya shemeji wabaya.
shemeji wananepeana.
Hadi maziwa anamtoka shemeji.
Shemeji anakaa kwenye nyumba ya baba mkwe wake. Na mke tutamwambia kama una mke Kigamboni.
Mara tunaandamana wananchi, tuna hasira wewe. Kabule masiala, kabule kuna masiala, nyumba ya bure hiyo. Nyumba ya bure hiyo, kanenepa nyumba ya bure.
Oysterbay.
Tutakwenda. Angekuwa analipa kodi, angekuwa analipa kodi, angekuwa na hasira. Mwanaume na kabule. Subutu. Mkoa hajui, mkoa ungekuwa hadharani hapa, ungetoka. Yaani umeolewa.
Halo.
Yeye kaolewa.
Chezea
Na mambo yanazamu, kama umeolewa unalipa. Mambo yanazamu haya. Mmemhudumia wapi?
Twendeni jamani. Mbona wewe umenenepa na watoto wako wote na mke wako?
Hawa hapa majirani na washapewa noti.
Wamekatoa umeme. Mmekatoa umeme na nyinyi?
Yaani anapata shida sana. Amlipi umeme? Maji yenyewe yanakuja kunywa kwetu.
Kwa hiyo hamna umeme hapa.
polisi watakuja kuhakikisha kwamba kweli umeme umekatwa na TANESCO. Lazima aje polisi na mtu wa TANESCO kuja kuhakikisha umeme umekatwa au ulikuwa ukuunganishwa.
Wewe.
Lakini hata hivyo napenda niwashukuru sana majirani kwa sababu mjumbe wa eneo hilo ilibidi nimwambie hapa cha kufanya, inabidi waende kwenye dawati la jinsia pale polisi Oysterbay, ambapo walifanya hivyo kweli, walimpeleka huyo dada kwenda kufungua mashtaka na kweli polisi wakawa wameingilia kati kuhakikisha kwamba kila mtu apewe vyumba vyake, ambapo huyo dada tuseme amekabidhiwa vyumba vitano, vinne ambavyo anatakiwa kuchukua kodi nayo kwa wapangaji wake, na kimoja atakuwa analala yeye mwenyewe bila kubugudhiwa na mtu yoyote, kwa sababu nyumba ni ya mama yao, yani nyumba ni ya kwao, yani huyo dada mtu na huyo mdogo mtu, umeona, ni nyumba ni kwao, kwa wazazi wao ambao wamefariki, wameacha hiyo nyumba. Kwa hiyo yani sasa hivi kwa huyo dada yupo, japo anaendelea kupata msaada kutoka kwa majirani, lakini angalau akiwa na uhakika na wapangaji wake kwamba baada ya miezi kadhaa ana uhakika kupata pesa yake ambayo pengine itamsaidia aweze kununua hata kitanda au dawa, akaweza kujihudumia na mambo yakawa mazuri. Basi ndo hivyo, usiache kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu ili uweze kuona mengi tu ambayo yanatokea katika mitaa yetu. Lakini pia vile vile si vibaya jamani watu tukajifunza. Ndugu tupendane, ndugu yako ni ndugu yako, udugu ni kovu wenyewe wanasema. Hata kama ndugu yako ni mgonjwa, hata kama ndugu yako ni mtu wa aina gani, lazima umthamini kwa hali yako na kwa kiasi chako.